Wapenzi watazamaji wa Nuru TV, nipende kuwakaribisha leo tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 2023 katika kigango cha Mtakatifu Maria Gorethi Buronge. Tupo kushiriki ibada na mafundisho ya Ijumaa, ikiwa ni Ijumaa ya pili ya Kwaresma, ambapo sasa waumini tunakuja kwa ajili ya kupata ujumbe ambao umeandaliwa na Baraza la Maaskofu Tanzania. Na leo tutakuwa na Padri John Kachinde ambaye ni wakili paroko wa parokia ya Kigoma, ndiye atakayeongoza mafundisho hayo. Basi ungana nami katika kufuatilia mafundisho hayo. Karibu, twende pamoja.
Tumekuja hapa mahali patakatifu sana tukiwa na nia kubwa ya kuendelea na kipindi chetu hiki kitakatifu cha Kwaresma, kipindi ambacho kinatubidisha kusali sana, kipindi kinachotubidisha kufunga na kujinyima, kipindi kinachotufundisha umuhimu wa kutenda matendo mengi ya huruma, lakini zaidi ya yote kipindi cha kufanya toba na msamaha. Niwakaribishe wale ambao walikuwepo Ijumaa iliyopita katika Ijumaa ya kwanza kabisa kipindi chetu hiki cha Kwaresma. Tuendelee na mafundisho ya Mama Kanisa Mtakatifu ambayo amependa na kutamani atufundishe sisi tulio wafuasi wake kupitia ujumbe mzuri ambao mababa wetu maaskofu wametuandikia Tanzania nzima. Ujumbe ambao kama mnakumbuka wale tuliokuwepo ni mwaliko wa waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 3 mstari wa 16. Mwaliko ni kwamba mababa wetu wa imani hawa maaskofu wetu kama wanavyotamani kufundisha kila mwaka. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Maaskofu wetu wanatupenda, hawataki hata mmoja baki nyuma. Ujumbe ambao kila mwaka maaskofu wetu wanapenda na kutamani kuangalia jambo fulani tuweze kulikazia katika kipindi kirefu cha Kwaresma. Mwaka jana niweze kuwakumbusha hasa wale ambao wamehudhuria leo mara ya kwanza na hawakuwepo Ijumaa, na nafanya haya yote kwa ajili ya wale ambao hawajafika Ijumaa iliyopita. Mwaka jana walitamani sana umuhimu wa Wakristo wao wa Katoliki kudumisha mapatano miongoni mwetu. Wakatupa mwaliko wa waraka wa pili kwa Wakorinto sura ya 5 mstari wa 20. Tunawasihi ninyi kwa jina la Kristo Yesu mpatane na Kristo. Upatanisho. Mwaka huu waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 3 mstari wa 16 unasemaje?
Awajalieni kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani. Amina.
Anatamani maaskofu wetu wanatamani kwa kipindi hiki kizuri cha Kwaresma kila mmoja wetu apyaishe utu wake, kila mmoja wetu afanye yote, lakini utu. Utu nilipokuwa naangalia kwa lugha zingine wamesema ni kama humanity. Kuna kule mzungumzo tunasema nitendee basi utu. Maaskofu anatamani tuweze kufanywa upya katika utu wa kila mwanadamu awaye yote, utu. Na Baba Padre aliyepita alifundisha vizuri nini maana ya utu katika kipindi chake cha kwanza, na akawafunulia maandiko matakatifu yanavyotufundisha namna ya kutambua utu. Katika kipindi hicho cha Ijumaa iliyopita, Padre alifundisha vizuri juu ya sura ya kwanza ambayo inazungumzia maandiko matakatifu na mafundisho ya kanisa juu ya utu.
Biblia Takatifu sehemu zote, nadhani tunasema sehemu zote za Agano la Kale na Agano Jipya, wanaonesha huyu mwanadamu mara baada ya kuwa ameumbwa kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu, yampasa aishije kama mwanadamu. Na utu kwa maana iliyotolewa na maaskofu walisema ni ile hali iliyoko ndani ya mwanadamu ya kuwa na kutenda kama binadamu aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu. Maaskofu wetu wanatamani kila mmoja wetu aingie ndani ya hali yake mwenyewe, atamani kuwa mtu, atamani kutenda kama mtu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu. Huo ndio utu, hali ya mwanadamu ya kuwa na kutenda kama binadamu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Hapa tofautisha kidogo, sisi ni binadamu tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu, ni tofauti na wanyama. Wanatamani maaskofu wetu tujenge utu wetu, na wanasema kwamba tukishajenga utu ukawa mzuri ndani ya nafsi ya kila mmoja wetu, hapo ndipo tutaweza kuruhusu sasa mambo mengine yote yahusuyo imani yetu yakatuijia sisi. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Katika hiyo sura ya kwanza wakatufundisha aina kama 4 au 6 za utu. Kuna utu wa nje kama mimi ninavyoonekana, muonekano wangu wa nje ni utu wa nje. Katika hiyo sura pia wakasema kuna utu wa ndani, ndani yangu mimi, yale yote ambayo nitengeneza mimi mara baada ya kunichana ngozi, labda moyo, mafigo, utumbo, nini na kadhalika, damu, vile vinavyofanya mwanadamu awe kama alivyo ndani mwake. Lakini pia yale ya kiroho. Hapo akasema kumbe kuna utu wa nje, utu wa ndani, kuna utu wa kimwili, mwili wa binadamu. Lakini kuna utu zaidi ya hiyo, kuna utu wa kiroho. Mwanadamu ni mwili na roho, wakasema hivyo. Kuna sehemu ya utu kama roho ya mwanadamu, sehemu ya utu kama mwili wake, sehemu ya utu wa nje, lakini sehemu ya utu wa ndani, innate bond, vile vinavyokuwa ndani mwetu tulivyozaliwa navyo, labda urefu, ufupi. Yani kama mimi ni mrefu hivi, kuna kitu cha ndani mwangu ambacho kinanidefine, kinachotoa tafsiri yangu kama mtu mrefu. Wale ambao tulibahatika kufunua vitabu ndio mambo ya DNA, deoxyribonucleic acid, DNA, vile ambavyo tunakuwa navyo, labda blood group A, blood group B, huyu ana group A, B na kadhalika. Vile vitu ambavyo vyote tunavyo, tunavyovirithi kutoka kwa wazazi wetu na kwenda navyo, hivyo vinatafsiri utu wetu wa ndani. Utu wa nje, mimi niko hivi kama mwanadamu mwanaume, na hivi natakiwa nisisitize kutembea kama mwanaume, niongee kama mwanaume, kutambua utu wako wa nje, body morphology. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Hayo yote yalikuwa katika, na hayo yote yametajwa vizuri katika maandiko matakatifu. Sasa ni vizuri kama unapenda kuendelea kufuatilia, chukua nakala yako kama hii ujisomee nyumbani. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Sasa pamoja na utu wa nje, pamoja na utu wa ndani, pamoja na utu wa kiroho, maandiko matakatifu yanasisitiza umuhimu pia wa kutambua kwamba mwanadamu yeyote yule ana utu wa zamani na utu mpya. Utu wa zamani ni ule ambao tunaurithi kutoka kwa wazazi wetu wa kwanza mara baada ya kuwa wametuumba Adamu na Eva. Utu wa asili. Labda mimi utu wangu wa asili ni Muha wa Nyanzige kule katika ukoo wa Lenge, sijui ya Wajiji. Huo ndio utu wetu wa asili. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Huo ndio utu wa kwanza, na huo unaitwa utu wa zamani. Biblia inaweka vizuri kwamba pamoja na huo utu wa zamani, utu wa asili, utu wa zamani ambao tumeurithi pia kutoka kwa wazazi wetu mara baada ya kuwa tumeumbwa, huo utu ulianguka, ni utu wa dhambi ya asili. Biblia pia inasema kuna utu mpya. Utu mpya huo tunaupata mara baada ya Inakazia hapo. Naomba tena Mwalimu Kinyange nisaidie kusoma.
Waefeso sura 4 aya 24, neno la Mungu linasema, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli.
Kumbe utu mpya unatengenezwa na namna ya Mungu, na tunapata huo utu mpya kwa njia ya ubatizo. Safi kabisa. Huko ndiko kuvaa utu mpya. Hebu tena nenda mbele kidogo, soma Injili ya Yohane sura ya 17 aya 17. Mwingine unaweza kujisomea mwenyewe tena Injili ya waraka wa Mtume Paulo kwa Kolosai sura ya 3 mstari wa 8 mpaka wa 10.
Wakolosai
8 mpaka 10.
3:8 mpaka 10, neno la Mungu linasema, naye atueleza upendo wenu katika Roho. Kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni, mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkipendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu.
Ukishapata utu mpya lazima ukue na kuongezeka katika maarifa ya Mungu. Na ndio maana tumebatizwa, tunasali, tunapokea sakramenti. Hayo yote yanatusaidia kukua katika maarifa yanayomjua Mwenyezi Mungu. Kuvaa utu mpya pia ni kwamba katika kuvaa utu mpya, utu ule wa ndani, tunashiriki utu wa ndani pamoja na Kristo. Ndio maana tunabatizwa katika jina la Kristo Yesu. Sasa hiyo ilikuwa sura ya kwanza inayozungumzia hayo mambo ya kuvaa utu mpya, na inasisitiza kweli umuhimu wa kuwa Wakristo ambao tunavaa utu mpya. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kuomba basi ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji unayefuatilia chaneli yetu hii, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti ili wa kwanza kupata matukio yanayorushwa katika chaneli yetu pendwa kabisa, chaneli ya Nuru Online TV. Asante sana na Mungu akubariki.